Isaya 58:1 nasemaje?
Inasema piga kelele usiache,
Piga kelele. Kumbe sasa Biblia yenyewe imeweza kutupea ruhusa kufanya nini na usifanye nini?
kupiga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
Twende na maandiko. Kumbe sasa Biblia yenyewe imeweza kutupea amri ya kufanya nini?
kupiga kelele.
Ya kupaza sauti, si ndivyo?
Naam, wahubiria watu wangu kosa lao,
Twende na andiko. Ufanyie nini?
wahubiria watu wangu kosa lao, wahubirie watu wangu kosa lao.
Ufanye nini? Kumbe chochote ambacho tunafanya hapa siku ya leo tunafanya nini?
Tunapiga kelele.
Tunahubiri, si ndivyo?
Naam,
Msomaji, naomba tuko uweze kumakinika.
naam, tunahubiri.
Tunafanya nini siku ya leo? Tunahubiri, si ndio?
Naam,
Na tunahubiri kina nani?
watu ya Yakobo.
Watu wa nyumba ya Twende na andiko.
Naendelea kusema na nyumba ya Yakobo dhambi zao,
Twende. Na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kumbe yeyote ambaye anayestahili kuhubiri anastahili kuhubiri nini?
kosa lao.
Kuhubiri dhambi, si ndio?
Naam,
Tunahubiri dhambi za nyumba ya nani?
ya Yakobo.
Sasa siku ya leo tulikuwa ningependa tuweze kusoma kujifunza kitu moja katika Biblia na Qur'ani. Watu wengi katika madhehebu mengi wameweza kuchanganyikiwa na Waislamu wanasema kwamba Ishmaeli ni Ishmaeli nani? Ni alitoka katika kizazi cha nani? Cha Abrahamu, si ndio?
Naam,
Na yeye ndiye aliyekusudia kuchinjwa, si ndivyo? Si ndivyo wao wanasema hivyo?
naam,
Lakini ukifuata maandiko vizuri, Biblia na Qur'ani haisemi hivyo, si ndio?
naam,
Ni maneno ya kujibandikizia, si ndivyo? Si ndivyo msomaji?
kabisa. Naam,
Sasa leo tunaweza kusoma kuhusu je, kati ya Ishmaeli na nani? Ishmaeli na Isaka.
Isaka.
Ishmaeli na Isaka, ni nani aliyekusudia kutolewa kafara ama dhabihu, si ndivyo?
Naam,
Haya, ndipo katika kitabu cha nini? Cha Mwanzo. Mwanzo 21. Ama nipe Mwanzo 14:13.
14:13 Mwanzo.
Unasemaje? Mwanzo.
Mtu mmoja aliyeponyoka,
Mtu mmoja aliyeponyoka
mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwibrania,
akamjulisha nini? Akamwambiaje? Mwibrania. Kubwa za Biblia yenyewe inasema kuwa Abrahamu ni nani? Ni Mwibrania, si ndivyo?
Mwibrania, naam,
Lakini watu wengi wanasema ya kwamba Ishmaeli ni Mwarabu.
Mwarabu,
Sasa swali bali linakuja, je, kama sasa babako ni Mwarabu, kama babako ni Mwibrania, wewe asili yako ni ya wapi?
Mwibrania.
Ya Uibrania, si ndivyo?
Naam,
Haya, twende katika hapo hapo tu kitabu cha Qur'ani 4:37. Malengo ya siku ya leo kufunza watu kuhusu tofauti kama je, ni nani aliyekusudia kutolewa dhabihu na Abrahamu, si ndio?
naam,
Hasa ni je, ni Ishmaeli kama jinsi Waislamu wanavyokiri kuwa ni Ishmaeli alikusudia kutolewa kafara ama ni nani? Ama ni Isaka, si ndivyo?
naam.
Hebu soma hapo hivi, nasemaje?
Ina ngapi?
4:37.
Ina 37.
Inasemaje? 4:37 inasemaje? Kitabu hichi cha Qur'an. Ufika hapo msomaji?
Inasema ambao hufanya ubakili,
Nasemaje? Ambao
ambao hufanya ubakili
ubakili.
wao na waamuru watu wengi kufanya ubakili pia kama wanavyofanya wao.
Naam. Twende. Hebu ruka 39.
Inasema
39 nasemaje?
na ingekuwa nini juu yao
Na ingekuwa nini juu yao?
kama wangeliamini aliyosema
Twende. Aliyosema nani? Twende.
Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na wakatoa katika yale aliyowapa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Twende. Na siku ya mwisho aliyowapa nani? Twende andiko.
Na Mwenyezi Mungu anawajua vyema.
Naam. Kumbe sasa Mwenyezi Mungu anawajua vyema, si ndivyo?
Naam,
Lakini sasa unasema kuwa inastahili sisi tuamini kwenye Mwenyezi Mungu alisema.
alisema
Sasa chochote ambacho tutakisema katika hii uwanja ni maneno ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Ala Mwenyezi Mungu, si ndivyo?
Naam,
Nipe hiyo Mwanzo 15:1. Usome sasa leo Biblia inafunza nini? Je, ni Isaka ama ni Ishmaeli aliyotolewa kafara?
Twende na andiko nasemaje?
15:1 inasema, baada ya mambo hayo,
Nasema iseme 15:1 Mwanzo.
naam, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika jozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Twende. Naam. Twende katika Jozi aje. Twende. Twende. Twende.
Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto?
Akasemaje? Naam. Naam. Kumbe sasa hapo Abraham anamwambia Mwenyezi Mungu, Mungu atampa nini ina hali hana nani?
Hana mtoto.
Tuone andiko.
Naendelea kusema, na atakaye miliki nyumba yangu,
Naam. Na atakaye miliki nyumba ya nani?
nyumba ya Ibrahimu, ni huyo Eliezeri.
Tuone la andiko. Elizarei, si ndio?
Naam.
Twende.
Inaendelea kusema, Abrahamu akasema,
Niseme. Hapo ni sura ya 3, si ndivyo? Twende.
tazama huku nipo
Tazama huku nipa nini?
uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu
Twende. Naam. Kumbe sasa ule mtu ambaye atakayezaliwa katika nyumba ya Abrahamu ndiye atakayefanya nini?
atakayerudi.
Atakayerithi mali ya Abrahamu, si ndivyo?
Naam.
Twende na andiko.
Endelea kusema, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu atakurithi, naam, bali atakayetoka katika viuno vyako
Naam. Likinena aje? Hata kurithi, si ndivyo? Twende. Kumbe sasa mrithi anatoka katika viuno vya nani?
ni Ibrahimu.
Wa Ibrahimu, si ndivyo?
Naam, ndiye atakaye kurithi.
Twende na andiko. Naam.
Akamleta nje akasema, tazama sasa tazama sasa mbinguni,
Akamleta nje. Tazama. Naam.
tazama sasa mbinguni,
Naam.
kazi
Ukazihesabu.
zihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu.
Naam. Naam. Twende.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Naam. Kumbe sasa hapo hivyo Mungu anamhakikishia Abrahamu kuwa uzao wake utakuwa mwingi duniani, si ndio?
Naam,
Na uzao wake akamwambia kama unaweza hesabu hizo nyota ambazo ziko mbinguni, ndio sasa itakuwa sasa uzao wako, si ndivyo?
wako. Naam,
Sasa hapo hivyo ni habari za Mungu anamwelezea, anampa agano Ibrahimu, si ndivyo?
naam.
Nipe Mwanzo 18:9. Tuone Biblia inafunza aje.
Na inasema,
18:9 inasema aje?
wakamwambia, yu wapi Sara mkeo?
Wakamwambiaje? Naam.
Akasema,
Soma anza 5.
5 inasema, nami nitaleta chakula kidogo mkamrudishe moyoni, baadaye muendelee iwapo mumemjia mtumwa wenu.
Nasema aje? Naam. Twende. Twende.
Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Akasemaje? Naam.
Basi Ibrahimu akaenda hima amani kwa Sara, akasema,
Naam. Twende. Akasemaje?
imiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate.
Naam. Twende.
Abrahamu
Kwa kumlaki ama kwa laki?
akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaimiza kuiandaa.
Naam. Naam. Twende. Naam.
Akatoa siagi na maziwa, na ndama aliyoiandaa akawaandikia mbele yao.
Naam. Twende.
Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
Naam. Naam.
Wakamwambia,
Naam, wakamwambiaje?
yu wapi Sara mkeo?
Kwa sababu hivyo sasa wale malaika watatu waliokuja kumtembelea Ibrahimu wanamuuliza, je, yuko wapi Sara nani?
Mkeo
Kumbe sasa hao malaika wanajua kumbe Sara ni mke wa nani?
wa Abrahamu.
Wa Ibrahimu, si ndio?
Naam.
Twende.
Akasema, yumo hemani.
Akasemaje? Yuko?
Hemani.
Twende.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Akamwambiaje? Naam. Anasema kumbe sasa Malaika unamwambia nani? Unamwambia Ibrahimu kuwa atapata nani? Mtoto, si ndivyo?
Naam.
Lakini wala sio ati atapata mtoto kwa tamko, si ndivyo?
Naam.
Tamko lililotamkwa na malaika ili mtoto apatikane ni moja tu, na ni tamko la nani?
La Mwenyezi Mungu.
Na si ndivyo?
Naam.
Ukisoma katika 4:171 Qur'ani 4:171, jibu usifike hapo, tuendelee na andiko.
Inaendelea kusema Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake.
Naam. Naam. Wewe twende.
Nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee.
Walikuwa wazee, si ndivyo?
Naam.
Naam.
Na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekomaa katika desturi ya wanawake.
Twende. Ya wanawake, si ndivyo?
Naam.
Sisi wote tunajua kukomaa katika desturi ya wanawake, si ndivyo?
Naam.
Twende.
Inaendelea kusema kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake.
Naam. Haya, Sara alicheka moyoni mwake kwa kutofanya nini? Kwa kutokuamini neno la nani?
La Mungu.
La Mwenyezi Mungu, si ndivyo?
Naam.
Andika kwa Mwanzo 21:3. Mwanzo 21:3 unasemaje?
Nasema Abrahamu akamwita jina lake Isaka.
Unasema hivi. Kumbe sasa Abrahamu akamwita jina lake nani?
Isaka.
21 ngapi? Anza moja.
Moja inasema 21:1.
Useme. Naam.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena.
Kumbe sasa tuliposoma katika ile 15, Mungu alimwambia Abrahamu, nitakukujia wakati kama huu na saa kama saa hii.
Sahihi.
Twende.
Inaendelea kusema na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Naam. Kumbe sasa Bwana akamfanyia kama jinsi alivyosema.
Alivyosema.
Bwana alisemaje? Twende.
Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu.
Sara akapata mimba. Naam. Wa kiume. Katika twende. Kwa muhula aliyoambiwa na Mungu, si ndivyo?
Naam.
Twende na andiko.
Ibrahimu akamwita jina lake Isaka.
Ibrahimu akamwita jina lake nani?
Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
Twende na andiko. Yule mwana aliyezaliwa. Naam.
Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe.
Ibrahimu akamtahiri Isaka nani?
Mwanawe.
Si ndivyo?
Naam.
Twende na andiko.
Alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru.
Naam. Kama Mungu alivyomwamuru.
Mwamuru.
Na 17:17 Mwanzo. Sasa hapo tunapata kuwa Mungu mwenyewe ametimiza ile ahadi aliyeweka nadhiri yeye na nani? Yeye na Abrahamu, si ndio?
Naam.
Na akamwambia katika hiyo siku mimi nitarudi na Sarai atapata mimba.
Mimba.
Twende na andiko.
17:17 Mwanzo.
Naam.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka.
Akacheka.
Akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
Naam. Naam. Kumbe sasa hapo ndio tunaona hapo hivi sasa Ibrahimu anacheka, anadhihaki maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, si ndio?
Naam.
Lakini tuliposoma katika 21:13 Ibrahimu anapata mtoto katika uzee Twende na andiko.
Uzee wake. Naendelea kusema naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa.
Naam. Naam.
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Naam. Kumbe sasa Mungu Ibrahimu anamwambia Mwenyezi Mungu, lau kama Ishmaeli angeishi mbele yako.
Mbele yako.
Kweli.
Mungu akasema sivyo.
Naam.
Lakini Sara mkeo atakuzalia mwana.
Kuna unaona sasa Mungu mwenyewe anamwambia hapana. Sara mkeo atakuzalia nani?
Mwana.
Sasa kulingana na hiyo andiko, mtoto wa ahadi ni nani? Na Isaka, si ndivyo?
Isaka.
Sababu Mungu mwenyewe alimwambia hapana, si ahadi ya Ishmaeli bali ni Sara mwenyewe atakuzalia mwana.
Mwana.
Twende na andiko.
Naendelea kusema
Tuseme
atakuzalia,
atakuzalia mwana,
lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka.
Naam. Kumbe sasa jina ndio kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Akasema aje?
Utamwita jina lake Isaka.
Akamwita jina lake nani?
Isaka.
Twende na andiko.
Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele.
Kumbe sasa katika uzao wa Isaka ndio Mungu atafanya nini?
Agano
Agano la milele.
La milele kwa ajili ya uzao wake Kwa ajili ya uzao wake
Twende na andiko. Kwa ajili ya uzao wake.
baadaye, baada yake.
Naam. Naam.
Na kwa habari ya Ishmaeli
Na kwa habari ya Ishmaeli,
nimekusikia, nimekusikia na nimebariki,
naam, na umemsikia ama umekusikia?
nimekusikia, nimekubariki,
Naam. Na
nitamzidisha nami nitamwongeza sana sana.
umeona sasa hapo sasa anasema nimekusikia, nimekubariki na nitamzidisha sana, si ndio?
Naam.
Lakini pale Mungu mwenyewe anasema anaweka agano yake ya milele katika uzao wa nani?
Wa Isaka.
Wa Isaka, si ndivyo?
Naam.
Ndipo Waibrania 7:4-10. Waibrania 7:4-10.
7
7:4-10. Waibrania 7:4-10 nasemaje?
inasema, basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yenu mkuu
Naam. Naam. Ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu,
alimpa sehemu ya 10 ya nyaraka, na katika wana wa Lawi nao
twende. Na katika wana wa Lawi nao
wale waupatao ukuhani,
wale wapatao kuhani, si ndivyo?
naam, wana wa amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu,
Twende na andiko. Twende. Naam. Naam. Ijapokuwa wanatoka katika viuno vya nani? Twende andiko.
bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu,
Twende. Naam. Hapo hivyo ni habari za Melkizedeki, si ndivyo?
naam, akambariki yeye aliye na ila ahadi, wala hakunishika kabisa kwamba
Twende na andiko. Naam, twende. Naam.
mdogo ubarikiwa na mkubwa,
Wala rudia. Wala hakulishika kabisa kwamba
wala hakunishika kabisa kwamba mdogo ubarikiwa na mkubwa.
twende.
Na hapa
Naam.
wanadamu
Wapatanikao ama
wapatinikao na kufa hutoa sehemu ya 10, bali ukaa yeye ushuhudiwaye kwamba yu hai.
naam. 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 Twende.
Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10
Naam. Naam. Naona hata Lawi atatoa sehemu ya 10, alipata sehemu ya nini?
ya 10
Hapo tunapata ni habari za Melkizedeki. Kumbe hasa uzao wa Melkizedeki ulitoka katika viuno vya nani?
vya Ibrahimu.
Vya Ibrahimu. Lakini sio Ibrahimu aliwazaa, lakini uzao wake unaendelea katika viuno vya nani? Vya Ibrahimu, si ndivyo?
Naam.
Ndipo Isaya 52:1-2. Leo tunaweka tofauti kati ya mtoto ni mtoto yupi aliyekusudiwa kutolewa kafara kati ya Ishmaeli na kati ya Isaka. Sasa lakini Waislamu wanasemanga kuwa ni Ishmaeli ndiye aliyekusudiwa kutolewa sadaka, lakini kufuata katika maandiko yanaweka wazi kuwa ni Isaka ndiye alitolewa kutolewa sadaka.
Sadaka
Soma hiyo inasema aje?
52 inasema, amka, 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 jivike nguo zako, e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi.
1-2. Inasema aje? Amka. Naam. Twende. Naam. Naam. Twende. Naam. Naam. Twende. Naam.
Jikung'uteni mavumbi.
Isaya 52:1-2.
Naam.
Twende. Jikurunguteni vumbi.
Jikuniteni mavumbi, uondoke uketi, e Yerusalemu.
Naam. Naam. Naam, kumbe sasa hapo kwanza Mungu mwenyewe anasema tujikurungute mavumbi tutoke sehemu iliyofanya nini? Rudia andiko 52:1.
Amka, amka, jivike nguo.
Naam.